Wa mwisho kipekee kabisa katika kundi la watu 10 ni binti pekee Asma Bakari Hussein ambaye amefika pekee, amehitimisha Qur'ani. Allahu akbar, takbir! Angalia kimo chake na angalia mzigo aliobeba kichwani, maneno ya Allah tabaraka wa taala. Binti huyu ana umri wa miaka 10, amehitimisha Qur'ani kamili yote.
Huyu binti alohifadhi Qur'an tutamdhamini. Huyu binti ambaye anaitwa Asma tutamdhamini. Alhamdulillah, sisi tunapeleka umra kila mwezi.
Ni kwa kuongezea, kwa kumsaidia mwenzangu Peace Travel, nitamdhamini baba wa mtoto wa kike ili aweze kwenda katika safari hiyo kwa pamoja. Tutawasiliana ni namna gani tunaweza kumpeleka kwa pamoja na babake inshallah. Shukran sana.
Rasmi baada ya salamu za dhamini wetu, na bado zitakuja salamu za mdhamini mkuu kwa wakati wake ukifika.
Katika hawa 10 kuna binti mdogo ana miaka 10 na amehifadhi Qur'ani nzima. Tumeona namna gani hadhira ilivyoguswa na huyu binti. Japokuwa ameniambia nisimtaje, lakini nitamtaja. Ndugu yangu Sheikh Abdullah Sinani anasema huyu binti ana 500,000 yake. Takbir! Takbir! Sharif Ahmad Albaiti, mkurugenzi mkuu na mwenyekiti wa iTravel, tumemsikia hapa akisema ya kuwa kwa kuwa binti anapewa tiketi ya Umra na Peace Travel, akaja akatuambia yeye atatoa tiketi ya baba, lakini akasema hapana, jambo haliwezi kunoga bila ya wazazi wawili. Kwa hivyo baba na mama watamsindikiza mtoto wao kwenda Umra. Na hii inanikumbusha maneno ya mwanawachuoni mmoja aliposema, faya ayuha alqari bihi mutamassika mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hanian marian walidaka alayhima libas malabisu anwarin min attaji walhula. Sasa graduation inaanza hapa hapa duniani. Mtoto mwenye umri wa miaka 10 anawapeleka wazazi wake umra. Sijui siku ya kiyama itakuwaje. Lakini kama ile alitoshi, surprise kwa huyu binti bado yaendelea. Kutoka nchini Kenya, jijini Mombasa, mkurugenzi wa Al-Hajar TV anatufuatilia live, anasema anamsindikiza Sheikh Abdullah Sinani kwa 500,000. Kwa lugha ya sasa, mheshimiwa mgeni rasmi, binti ana tiketi 3 za umra na emu moja, na kwa watoto wa Temeke wanaita maluni moja, yani milioni wanaita maluni. Mheshimiwa mgeni rasmi.